Katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa mkoa wa Arusha. Leo kulikuwa na mkutano maalum ambao ulikuwa unamhusisha katibu mkuu wa Wazazi Taifa ambaye amefanya mkutano katika eneo hili. Amefanya mkutano wake wakiwemo makatibu wa matawi pamoja na viongozi mbalimbali wa chama. Kikubwa zaidi, amewaasa kuwepo kwa ushirikiano ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuepuka masuala mazima ambayo yanahusiana na rushwa ambayo itadidimiza Chama cha Mapinduzi hasa kuelekea katika chaguzi mbalimbali ndani ya chama pamoja na uchaguzi mkuu. Lakini alichokizungumza hiki hapa.
Hasara yake tutakuja kuiona katika mwaka 2024 na mwaka wa 2025, kwa sababu tutaingia tukiwa chama ambacho kina makundi, kimepasuka. Kwa hali hiyo si rahisi kuungana, kutetea na kushika dola. Hali kadhalika katika maeneo mengine fomu hazikutolewa vizuri. Tunao ushahidi katika maeneo mengine mpaka madiwani walidiriki kuondoka na kukimbia na fomu. Madiwani walianza kazi ya kugawa fomu kama wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Lile ni kosa kubwa la kimaadili, kosa kubwa kwa sababu anafanya hayo kwa lengo la kupandikiza watu kwa ajili ya kumuunga mkono mwaka 2025.
Kwa upande wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Musa Dadi Matoroka, yeye amezungumza kuhusiana na swala zima la uchaguzi ambao unaendelea ndani ya chama na akasema kwamba hatovumilia mtu yoyote atakayevuruga uchaguzi huo.
2020 tumekuwa wote. Leo tunakuja kutokea kwenye uchaguzi, leo unasema unamkata, hafai. Kwa lipi? Na wakati hatujatoa maelezo yote ya kimaadili kuwa huyu mtu ana tatizo fulani. Tunakuwa tuache tabia ya kuviziana. Tunaacha muda wote, lakini sasa hivi ndio tunasema huyu hatoshi, huyu hata sijui alishiriki, sijui wakati huo hakutuunga mkono, safari hii sijui alikuwa upinzani. Muda wote tulitoa tathmini ya uchaguzi katika ngazi zote za jumuiya na chama, tukasema tufanye tathmini. Wale wote ambao walitusaliti uchaguzi wakati ule tuliwapa adhabu. Uongo kweli? Sasa huyo ulikuwa unasubiri nini kumpa adhabu? Kumleta kwenye vikao? Leo mnatuletea habari kama hiyo. Katibu mkuu, sisi Arusha hilo tumeshaliwekea utaratibu, na maeneo yote ambayo yametokea utaratibu huo mimi nimefuta uchaguzi. Kwa mamlaka niliyo nayo nafuta uchaguzi.
Tuache shoti zile, shoti za transformer zile, lakini humu hamna, hawana hawa, hawana, na kuhakikishia hawana shoti zile. Kama unakunywa wine, kunywa wine, nenda kalale. Shoti hapana. Nawaomba yanapokuwepo yanayokuwepo, utaratibu wetu ni nini? Vikao. Utaratibu wenu ni nini? Tukae kwenye vikao, sio kwenye mitandao. Nilikuwa naangalia katiba, natafuta wapi inazungumzia kwamba shughuli za chama, shughuli za jumuiya ziende kwenye mitandao, siasa za kwenye mitandao iko wapi? Mara wengine waweke katuni za ajabu. Sisi tungefurahi sana kuona tunatumia mitandao kujenga chama, kujenga jumuiya.
Lakini nimezungumza na wanachama mbalimbali walioshiriki katika mkutano huu na kile ambacho wataenda kukifanyia kazi baada ya maelekezo ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa.
Swala la rushwa na kutengenezea ajali, haya ni masuala ya watu binafsi. Kimsingi sisi kama chama, kanuni zetu zinatuzuia kutoa rushwa na kupokea. Lakini pia swala la kutengenezea ajali ni ile fitina.
Chama cha Mapinduzi inasema sintatoa rushwa wala sintapokea rushwa, lakini fitina kwangu mwiko. Watu wa namna hiyo maadili kuna kamati ya maadili, kama wapo watafanyiwa kazi, lakini mimi sijawaona. Kimsingi lazima tusimame upande wa wasema kweli. Huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi.
Na nitoe ombi kwa wale watu ambao wanajipanga kwa maana ya kufuta au kuwaondoa wale viongozi ambao wanatufaa ndani ya chama chetu na jumuiya zetu, basi na imani kabisa kwamba watashindwa kabisa, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Sisi mkoa wa Arusha tumejipanga na tuendelea kujipanga kwamba jumuiya yetu ya jumuiya ya wazazi tumejipanga kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya mkoa. Kwa wale walio wazuri watarudi, na tunaendelea kuwaomba kwamba wale walio wazuri wote sisi tunaendelea kupigana warudi hivyo hivyo.
Furahi sana kushiriki katika mkutano huu na katika baraza hili la katibu mkuu. Kwa kweli tumepokea maagizo yake vizuri na tumepokea elimu yake vizuri. Kazi ni moja tu sasa hivi ya kwenda kuifanyia kazi katika matawi yetu na katika kata zetu. Hilo tutaenda kushirikiana kwa nguvu zetu zote kama viongozi, tukishirikiana na viongozi wetu wa kata pamoja na sisi viongozi wa matawi, tutashirikiana kwamba hilo halitatokea, kwa sababu uchaguzi wa matawi tumeshamaliza, sasa tunaingia ngazi ya kata. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hivyo vigiso havitakuwepo na vitendo vya rushwa vile vile havitakuwepo ndani ya chama.
Inavyoonekana kwamba kuna watu ambao wanapenda kujipendelea, kwamba mtu mfano ilivyotokea vurugu, mfano diwani anachukua fomu, anagawa fomu kwa upendeleo. Tumeaswa kwamba wale wanaosimamia zile fomu wazitoe pasipokuwa na upendeleo, wazitoe kwa kila mtu ambaye mwenye sifa.
Sasa tutarajie nini baada ya haya?
Tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kwamba kuhamasisha watu wapate kuelewa, wawe na elimu ya kuelewa kwamba uchaguzi kila mtu anatakiwa kuchaguliwa kama anafaa. Lakini mambo ya rushwa, mambo ya matisho, mambo ya kutengenezewa mabomu, mfano alivyokuwa akizungumza, kuna watu, mtu amejaza fomu ana sifa, lakini inafikia siku ya kuchukua fomu anaanza kuwekewa mizengwe kwamba huyu pengine alifanya hivi, alifanya hivi. Mheshimiwa alichosema ni kwamba watu wajitahidi kumaliza migogoro kwenye vikao kabla ya kwenda kuchukua fomu. Mtu anatengenezewa kesi, baada ya kuchukua fomu ndo vinatolewa, lakini inatakiwa kabla watu wawekwe sawa, vizungumzwe kwenye kamati ya siasa, vikishamalizika basi mambo mengine yaendelee.